Jamani vijana, habari za asubuhi.
Naomba nichukue taarifa muhimu kwa ajili ya
Namaanisha CCM, yani Chama cha Mapinduzi. Hey, wapi Kilimba? Unaruhusiwa kutikisika na mheshimiwa diwani ajaye anayesubiri kuapishwa. Twende, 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 twende. Aha. Twende, twende, twende. Twende. Kushindana nasi wataweza kweli kushindana naye? Ruksa kutikisika hapo ulipo. Tulisubiri siku, hatimaye imefika. Ruksa kupiga vigelegele. Wapi kelele na vigelegele wewe? Mikono juu, sijaona, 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 sijaona. Wewe, hebu kata kidogo. Sijaona uno hilo. Ah, asante. Kazi ya Mungu haina makosa. We. Sio kwa uno hilo. Namleta. Sasa ni wasaa mzuri, tunaanza moja kwa moja taratibu. Kwenda kwenye shughuli yetu. Ni wasaa sasa kuandamana kwenda.
Acha sasa mjomba na shangazi wajue kwamba Chama cha Mapinduzi kiko kazini.
Fomu ya ugombea udiwani na mama yetu Kilimba. Kwa hiyo ndugu mwanachama na usiokuwa mwanachama, unaruhusiwa kwenda kushuhudia tukio la uchukuaji wa fomu pale.
Anayezungumza hapa sasa hivi ndugu Josephine Apolinari Kilimba ndiye mteule atakayeipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani wa kata ya Nyahanga. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla ambao wote tuko hapa, cha kwanza kabisa mimi niseme niombe ushirikiano kwenu ili itakapofika ile tarehe ambayo tutazindua rasmi sasa kampeni zetu kwa nafasi ya kitaifa, mkoa, wilaya mpaka kwenye kata, kwa maana ya kampeni zetu zitakapoanza, tukumbuke kwamba mgombea wetu wa nafasi ya urais ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ataendelea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Hivyo wakati utakapofika tukumbuke kwamba tuna mama yetu na tunakwenda kutiki Oktoba. Lakini tufahamu kwamba tuna nafasi ya ubunge ambayo tunasubiri sasa, chama chetu kinaendelea na utaratibu, kitakapoleta jina atakayepeperusha bendera ya CCM kwa nafasi ya jimbo, naye tumuunge mkono kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda katika jimbo la Kahama mjini. Lakini bila kusahau wanachama wenzangu na wananchi wa kata ya Nyahanga, wasinisahau mimi Josephine Apolinari Kilimba, ndio nayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani kata ya Nyahanga. Baada ya kusema hayo, leo ilikuwa ni kazi moja tu, fomu yetu ya uteuzi kwa nafasi ya serikali kwenye chama chetu cha Mapinduzi tumeshaichukua kwa mtendaji wa kata, na sasa tutaionyesha mbele yenu hapa ili muone kitu kilichokamilika. Kama tunavyofahamu, hatuendi kwa maneno, tunakwenda kwa vitendo, na sisi hapa ni kazi tu.
Ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.